Yesu, sema ni shahidi mwana wa Mungu Yesu, Yesu ni shahidi wewe Yesu wangu ayo.
Hukumu itaanza kwa wale ambao wameshaangaziwa na mwangaza wa injili ya neema. Haleluya. Hukumu itaanza kwa wale watu ambao wameshapokea haki ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Lakini Biblia inasema kama hao waliopokea neema, kama hao waliokwisha kupokea injili, kama hao wanaoonekana wakiwa wanaendelea kwenye neema ya Bwana Yesu Kristo, Biblia inasema kama wanaokoka kwa bahati kwenye hukumu ya Mwenyezi Mungu. Swali inabaki ya kwamba je, itakuwa namna gani kwa wale ambao wamekataa kupokea injili ya Bwana Yesu Kristo ya neema? Sema amen. Soma waraka wa kwanza wa Petero. Ndio nimesema tutakuwa na messages nyingi mahali hapa. Waraka wa kwanza wa Petero sura ambayo ni ya 4 na mstari wa 17.
Si umefika
Anasema kwa maana wakati umefika.
wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu.
Oh my God. Unasema wa hukumu wa Mwenyezi Mungu uanze katika nyumba ya nani? Alo, uanze katika nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Nyumba ya Mungu ni akina nani?
Sisi.
Alo, kidogo sio breki. Nyumba ya Mungu ni akina nani? Haleluya. Kitabu cha Waefeso ndio ujue nyumba ya Mungu ni gani. Nenda Waefeso ile sura ambayo ni ya pili, ndio ujue nyumba ya Mungu ni akina nani. Na moja kabla afika Waefeso 2, mwingine kwanza alisomea kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ambayo ni ya 3 na ule mstari ambao ni wa 9.
Maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu.
Yes.
Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Yes. Hapo rudia tena mtu wa Mungu, rudia tena.
Maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu.
Yaani Paulo anasema sisi mitume, sisi manabii, sisi wachungaji tu wafanye kazi pamoja na Bwana Yesu Kristo katika shamba ya nani?
Na Mungu.
Endelea tena.
Tena inasema hivi, kwa kadri ya neema ya Mungu.
Anzia tena hapo mstari wa 9 peke yake.
Maana sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu,
Nyinyi ndiyo shamba la Mungu na nyinyi ndiyo nyumba ya nani?
ni jengo la Mungu. La Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Enda kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 20 haraka haraka.
Yasema hivi,
Na mwingine aende kitabu cha Petero wa kwanza sura ambayo ni ya 2 haraka haraka.
mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Anasema ninyi mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Endelea.
Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Haleluya. Sijui kama unaona nyumba ya Mungu, sijui kama unaona nyumba ya Mungu, mtu wa Mungu. Maana hapo haifundishi kwamba nyumba ya Mungu ni hii jengo. Hapana, haileti picha ya kwamba jengo la Mungu ni hii mnafanyia kazi, mnaiweka, mnaweka mawe, mnaweka mabati nzuri, mnaweka vioo nzuri. Hapana, imesema wale ambao wanaingia wanapata mlango wa kuingia katika Injili, katika neema ya Bwana Yesu Kristo. Biblia inasema wanajengwa, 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 wanakuwa masikani ya Mungu aliye juu mbinguni. Sema haleluya. Kwa sababu inaposema ati hukumu ya Mungu inakuja kuanzia ndani ya nyumba ya Mungu.
Haleluya.
Lazima tuelewane ya kwamba sio kila mtu ambaye anaingia kanisani anakuwa yeye ni jengo la Mungu. Sio kila mtu ambaye anamkiri Yesu Kristo anakuwa yeye ni nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni kila mwanaume na kila mwanamke ambaye amepokea injili ya Yesu ya neema na ameiamini na ameikubali. Sema amen.
Amen.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro ile sura ambayo ni ya 2, twende mahali pale kwa haraka, mtu wa Mungu.
Mstari
Mstari ile ambao ni wa 4.
yasema hivi,
Mwendeni yeye.
mwendeni yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule
Jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mwenyezi Mungu ni teule na lenye heshima.
lenye heshima.
Endelea.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
Biblia inasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
mmejengwa muwe nyumba ya Roho,
tayari mumejengwa mkawa nyumba ya Roho.
ukuhani mtakatifu,
Biblia inasema ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho.
mtoe dhabihu za Roho.
Hebu mwanadamu aseme amen.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi Sema mwendeeni Yesu, mwendeeni mwana wa Mungu ili mkaweze kujengwa ndani yake, maana yeye ni jiwe ambalo limekataliwa na wanadamu, lakini kwa Mungu limepata heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja nikwambie Yesu amepata heshima. Mwana wa Mungu ambaye umemfuata, Yesu ambaye amekuokoa, amepata heshima. Na Mungu anapoongea anasema nyinyi ni mawe yaliyo hai, lakini Yesu ni jiwe la pekee. Yesu ni jiwe ambalo limechaguliwa. Yesu ni jiwe ambalo limekubalika mbele za Mungu. Ni kweli kulikuwa na manabii, kulikuwa na mitume, kulikuwa na watu wakubwa waliofanya miujiza, lakini hapajaonekana. Ninasema hapajaonekana mwanaume kama Yesu Kristo, hapajaonekana jiwe kama Yesu Kristo. Biblia inasema ni jiwe ambalo ndimi zimekataa, ni jiwe ambalo mitume wamekataa, lakini Biblia inasema ya kwamba limekubaliwa na Mwenyezi Mungu. Haleluya! Na ndio tunaimba tukisema ya kwamba wakatae wakubali,
Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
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 Na wewe umejengwa ndani yake ili uwe ukuhani wa kifalme wa Mungu, utoe sadaka.
Amen.
Sasa Biblia inasema kwamba saa ya hukumu ya Mungu. Rudi mahali ulikuwa mbele sasa. Saa hukumu ya Mungu imekuja. Amesema inaanzia wapi sasa? Halo? Inaanzia wapi?
Katika nyumba ya Mungu.
Na tumeona nyumba ya Mungu ni sisi. Amen.
Amen.
Nyumba ya Mungu ni sisi wale ambao tumeokoka. Nyumba ya Mwenyezi Mungu ni sisi ambao
tumeelewa ya kwamba mwanadamu hahesabiwi haki pasipo kwa matendo ya sheria, lakini anahesabiwa haki kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Nyumba ya Mungu ni mtu ambaye ameonja injili ya wakati, ni mtu ambaye ameonja nguvu za wakati ujao. Nyumba ya Mungu ni mtu ambaye amepata ufunuo wa Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema hao ndiyo nyumba ya Mwenyezi Mungu. Naye Petero akapewa ufunuo huu ili aletee kanisa hilo. Aliambia ya kwamba wakati umekaribia, wakati umewadia, ili hukumu ya Mwenyezi Mungu iachiliwe hukumu. Na hukumu ikiachiliwa, kuna watu itawasomba, kuna watu itawachota, kuna watu itawakula. Hata wengine ambao ni wahubiri wakubwa watakuliwa na ile, watakuliwa na ghadhabu, watakuliwa na hasira ya Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu wamekataa ukweli, wamekataa injili ya neema, wamekataa the gospel of time, wamekataa injili ambayo inatakiwa ihubiriwe ili mwisho wa dunia ukuje. Hebu kama unaamini sema haleluya. Bali inasema hukumu ya Mwenyezi Mungu inakuja, na inasema inaanzia
Hallelujah.
katika nyumba ya wale watu ambao wamepokea neema hii.
Amen.
Sema haleluya. Na sasa mahali kunaleta swali, mahali kunaleta uoga, mahali kunaleta pia, ni hapo inaposema ya kwamba ikiwa mtu huyu ambaye ametambua neema, ikiwa mtu huyu ambaye amejua wokovu wa kweli, ikiwa mtu huyu ambaye ameonja neema ya kweli, ikiwa mtu huyu ambaye amefunguliwa kwa sheria na anajua tunakaa wakati ambao ni wa dispensation, ambao ni wa grace, inasema kama anaokoka kwa bahati, the Bible says what will be the outcome? Itakuwa namna gani? Itakuwa namna gani? Itakuwaje kwa wale watu ambao wamekataa
neema hii ya Bwana Yesu Kristo? Sema amen.
Amen.
What will be the outcome of those who do not obey the gospel? Na niongea kuhusu the word obey, sema obey. Nikwambia kuhusu kuobey, maana imesema what will be the outcome. Hebu nisomee hiyo point haraka, mtu wa Mungu aliye hai. Hapo tulianzia tu Petero wa kwanza 4. Ndio watu hao waelewe ninapoongea kuhusu hukumu ya Mwenyezi Mungu inakuja kwa akina nani?
Achana na malaya wako kule nje, achana na makahaba walioko nje. Ninaongea na watu ambao wameingia ndani ya kanisa, ambao wanasema namtaka Yesu, wanaosema nimemwamini Yesu ili niende mbinguni, na nimetumwa leo hii ili niwasaidie muelewe ya kwamba wokovu ambao tumeupokea kwa Bwana Yesu Kristo ni wokovu ambao umegharamiwa na Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na haitakiwi uchezee wokovu, maana kuna watu walipewa chance, kuna watu walipewa nafasi, kuna watu ambao Mungu aliwapenda pale mwanzo. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli Mungu aliwatoa kwenye nchi ya Misri alipokuwa amewachagua na akawapenda kuliko makabila yote. Biblia inasema akawatoa kwenye nchi ya Farao, kwenye nchi ya mateso, na akawaahidia nchi ambayo ni nzuri iliyojawa na masia na maziwa na asali. Lakini Biblia inasema ya kwamba kati ya watu wao wengi wao Mungu hakuwapendezwa na wao, na baadaye Mungu wa neema aliwaangamiza jangwani. Sema haleluya. Na Paulo anasema mambo hayo yameandikwa ili Watu wake walikuwa ni Jews. Na Biblia inasema ya kwamba lakini Waisraeli walikataa Yesu Kristo, walikataa neema hii. Na Biblia inasema Yesu mwana wa Mungu akasema hata kama Israeli wamekataa neema hii, sitairudisha neema. Biblia inasema akageuka kwetu, kwa watu wa mataifa, watu ambao hatukuwa watu, watu ambao hatukupendwa, watu ambao hatukuwa kwenye programu ya Mwenyezi Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba na wote ambao walipokea neema hii akawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Tell your neighbor, mwambie neighbor, I am a son of God.
Amen. Yeah.
Mwambie neighbor, ninawezekana nimezaliwa kwenye dunia ya umasikini, ninawezekana nimezaliwa kwenye familia ya watu ambao sio wasomi, inawezekana hata kwetu kusiwe na gari, lakini I love Jesus because I am his son.
The Son of God. Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Nitajivunia kwamba mimi ni mwana, nitajivunia kwamba mimi ni uzao, uzao mteule.
Hallelujah. Amen. Yeah.
Nitajivunia kwamba mimi ni jiwe.
Takatifu ya Mungu.
Biblia inasema mwendeni yeye aliyekataliwa.
Amen.
Inasema mwendeni yeye nyinyi kama mawe yaliyo hai, ili mjengwe
Muwe masikani ya Mungu aliye juu mbinguni.
Amen.
We are the house of God, brethren.
Yeah.
Hatuna haja kujidharau mwenzangu. Tell your neighbor, mwambie neighbor.
Neighbor.
Mwambie anza kujikubali.
Mwambie jikubali Bwana, pia mwenzako jikubali.
Goodbye.
Mwambie jikubali Bwana, maana umekubaliwa na mbingu kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo.
Amen.
Umekubaliwa na mbingu kwa sababu ya kuingia kwenye mpango wa Mwenyezi Mungu wa milele. Haleluya. The Bible says Jesus alikuja ili kuleta matengenezo mapya.
Amen.
Mwana wa Mungu aliye alitumwa na Mwenyezi Mungu ili alete program ya wakati ujao. Na Biblia inasema ya kwamba kila mwanamke anayeokoka, kila mwanaume anayeokoka anaingia kwenye kitu ambacho kinaitwa kusudi la Mungu la milele.
Amen. Yeah.
Niko ndani ya kusudi la Mwenyezi Mungu, niko ndani ya kusudi Bwana, niko ndani ya kusudi la milele.
Amen. Amen. Amen.
Kwa Kisungu inaitwa God's eternal purpose.
Uh-huh.
Niko ndani yake Bwana.
Amen.
Niko ndani yake.
Yes.
Wanaume sasa hivi wanapigana ndio wakue kwenye katiba ya 2030. Mimi napigana niwe kwenye mpango wa milele Bwana.
Uh-huh. In the name of Jesus.
Haleluya. Ninapigana niwe kwenye kusudi la milele.
Yes.
Na Biblia inasema ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai
Ambaye ameniweka hapo sasa.
In Jesus' name.
Sema amen.
Amen.
Sasa Bible inasema what will be the outcome? Watu wakikataa neema hii, watu wakikataa mambo haya, wakakataa injili nzuri namna hii, Biblia inasema kwamba itakuwa namna gani? Nini kinawangojea? Nini kitawakuta? Haleluya! Maana wasiposikia sauti, haleluya, itakuwa ni hatari.
Amen.
Hata Biblia inasema kwamba kwa wale waliokwisha kupokea nuru hii, wakiacha tena mwenzako. Oh my God. Hebu tazama mtu aseme oh my God.
Oh my God.
And Jesus, he came to his own people. You were not his own people, brother. Achana mapasta ambao ni mabloka ambao wanakuita Mwisraeli. You are not a Gentile, my brother. You are not Israel. You are a Gentile by birth. Amen. Achana wajamaa wa tumbo, sema wa tumbo. Maana Paulo alisema ni watumishi wa tumbo. Sio mimi nawaita Bwana, ni Paulo aliwaita. Anasema wao ni wafanyikazi kwa ajili ya nini? Watafanyia kazi chakula cha nini? Chakula cha tumbo. Na ndio maana wanadanganya watu kuhusu Kanaani ya mbinguni, na hata wao hawaingii. Dada mmoja amesema mahali hapa mbele, anasema wajamaa hawa wanajua njia mahali iko, lakini maana wamekosa qualification, wamezuia ili hata mwanamke yeyote
Yes.
asiweze kuingia, ili hata mwanaume asiweze kuingia. Lakini ashukuriwe Bwana Yesu ambaye neema hii imefunuliwa. Biblia inasema neema imefunuliwa kwetu wapendwa.
Yes. Amen.
Sema amen. The time for the judgment of God to begin in the house of God. Soma haraka ndugu yangu.
Waraka wa kwanza wa Petro
4 mstari wa 17 inasemaje?
16 na yeah.
Na 7. 17, 17.
Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili
Mungu wangu. Ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili.
ya Mungu utakuwaje?
Chorea chorea hapo, wasiotii, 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 chorea hapo, wasiotii. Endelea.
Injili ya Mungu itakuwaje?
Itakuwaje kwao? Maana kutakuwa dangerous, kutakuwa hatari, kutakuwa nyakati ambazo mwanaume atatamani,
Wajamaa watachukia kwa nini walizaliwa. Watu wanasema ni kwa nini nilipewa muda wa kuishi, afadhali singezaliwa. Maana ni wakati ambapo mwana wa Mungu atakuwa ameshuka na mwaliko wa malaika, na Biblia inasema ya kwamba anakuja kunyakua kanisa, La watu ambao wameingia kwenye kusudi lake la milele. Haleluya. Biblia inasema kama mwenye haki anaingia kwa bahati, kama mwenye haki anajipenyeza kwa bahati kwenye hukumu ya Mwenyezi Mungu, anasema je,
Amen.
Itakuwa namna gani kwa wale ambao wasiotii injili ya Yesu Kristo? Verse number 18, malizia hapo chini.
18 anasema hivi, na mwenye haki akiokoka kwa shida,
Na mwenye haki, kuna mtu ambaye ni mwenye haki vile vile wa pili. Mwenye haki akiokoka kwa shida,
yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi?
Mungu wa uzima. Mungu wa uzima. Haleluya.
Amen.
Rudia tena iko leo kwenye damu mtu wa Mungu aliye hai.
Na mwenye haki akiokoka kwa shida,
Bible inasema na mwenye haki akiokoka kwa shida,
yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi?
yule mtu ambaye asiyemcha Mungu wa kwanza na mtu ambaye ni mwenye dhambi mkora, haleluya, ataokokea wapi mtu huyu?
Amen. Aha.
Ataingia wapi? Haleluya.
Amen.
Ataonaje mtu huyo? Mambo yake itakuwa namna gani? Maana ni mambo yametabiriwa, ni mambo ambayo yamewekwa ya wakati. Ni Mungu alisema the judgment shall come.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wametumia neema hii kama nafasi ya kutenda dhambi wapendwa. People are using the grace of God vibaya sana. Na ndio maana hawafundishi details za neema kanisani. Wanafundisha hapa juu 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 juu. Maana wanajua neema kuna vitu inatunyima. Haleluya.
Neema kuna vitu inakukataza, inasema inakufundisha kukataa mambo yasiyo ya kumcha Mungu, na maana wa jamaa hawajakataa, ndiyo maana hawataki kuingia kwenye neema ya Bwana Yesu Kristo.
Sema amen. Haleluya. Mwenye haki anaokoka kwa bahati. Hebu turudi kwa hiyo neno imesema kwamba what will be the outcome of those who do not obey. Somebody say obey.
B.
Inakuwaje mtu asiobey? Mimi kwamba kuobey hakukujangi kabla hujaanza. Kule kuobey Mungu anataka kuuliza, anaongea mahali hapa pake, anaongelelea kuhusu mtu tayari ameingia, lakini amefika mahali amekengeuka. Ameacha kutii. Amen. Ameacha. Niongeleshie mtu Bwana. Mwambie umeenda wapi mwenzangu? Uliza mwenzangu umeenda wapi? Where are you? Mwambie God is speaking to you. Mwambie Mungu anakuongelesha. Praise the Lord.
Amen.
Yaani unasema kutii, imesema kutakuwaje kwa hao wasioweza kutii injili ya Bwana Yesu Kristo. Twende Wagalatia bwana. Kimbia Wagalatia mwenzangu. Wagalatia 5 mstari wa 7 na 8. Haraka tu mtu wa Mungu. Nimesema na kuachilia pointi mahali hapa.
Wagalatia 5.
Usipofunguka leo hii, nakwambia leo hii usipofunguka, sijui ni kwa namna gani, labda umerogwa. Amen.
Amen. Amen.
Usipofunguka mtu wa Mungu, labda umerogwa na shetani, sijui namna gani. Lakini na shetani na mamlaka mahali kuna gospel. Amen.
Amen.
Anatakiwa kuachie, maana injili inalegeza vifungo. Injili inaachilia chains na kupasuka pasuka. Maana injili ni moto. Ambia mzee injili ni moto bwana.
Injili ni moto.
Tena mwambie neighbor, injili ni moto bwana.
Niba. Injili ni moto.
Soma mwenzangu mtu wa Mungu aliye mstari wa 7 unasemaje?
Wagalatia 5 mstari wa 7. Mlikuwa mkipiga mbio vizuri.
Paulo anaongea na Wagalatia ambao wamepokea neema. Anaongea na Wagalatia ambao Yesu amefunuliwa kwao. Anaongea na Wagalatia ambao wamekubali kufunguliwa kwa sheria ya Musa. Amen. Sasa kuna swali anawauliza.
Amen.
Maana Paulo akifikia mahali pa kuuliza Wagalatia maswali, inaonekana kuna vile ambavyo aliwaona hao jamaa neema yao imegeuka na imekuwa cult. Haleluya. Imekuwa ni kitu kingine ambacho hakieleweki. Maana anauliza kwamba je, mlikuwa mnakimbia vizuri kwenye mbio za salvation, kwenye mbio za neema, kwenye mambo ya Mungu mlikuwa mbele, katika mambo ya kumtolea Bwana ulikuwa mbele, kwenye mambo ya kufunga na kutafuta Bwana ulikuwa mbele, kwenye mambo ya kutii, ukisikia Mungu akiongea ulikuwa unatetemeka. Haleluya. Ukisikia dhambi ikitajwa ulikuwa unaogopa. Biblia inasema ulianza vizuri, ulikuwa unakimbia vizuri. Ni nini kinakuzuia?
Mhm.
Rudia tena mstari kwenye damu Mungu aliye hai.
Mlikuwa mkipiga mbio vizuri. Ni nani aliyewazuia msiitii kweli?
Ni nani aliyewazuia msitii kweli? Endelea.
Kushawishi huku hakukutoka kwake yeye aliye anayewaita ninyi.
Anasema huko kushawishiwa ambao kunaingia ndani ya kanisa linarudi nyuma, kunaloingia ndani ya mtu ambaye alikuwa anamwogopa Mungu, ile hofu inaondoka. Anasema huo ni ushawishi, lakini hautokani na Bwana Yesu Kristo. Hebu ambia mtu ushawishi huo hautokani na Bwana Yesu Kristo, bali ni shetani
Kristo.
Amekuingililia. Amen.
Amen.
Anasema mlikuwa mnakimbia mbio vizuri. You were running well. Hallelujah. Praise the Lord. Hello. Fanya namna hii Bwana, kama tunafanya mtu wa Mungu aliye hai. Sema Bwana Yesu, nakataa shetani na kazi zake zote.
Bwana Yesu, nakataa shetani na zake zote.
Bwana Yesu, nisaidie nisikie hii.
Bwana Yesu, nisaidie nisikie hii.
Amen. Pigia Yesu makofi kutoka aliye hai.
Amen.
Paulo anauliza, you were running well.
Well,
Who hindered you not to obey the truth?
yeah.
Who hindered you from obeying? Hawa watu sio mabara hiyo message wapendwa. Umesikia Biblia imesema kwamba the judgment is beginning in the house of anasema, and if it will begin, will begin with us.
Of God.
Anasema, what will be the outcome of those who do not obey? There are people who are not obeying. There are people, the Bible ndio inawasupport. Ni Roho wa Mungu anawasupport. Ni Roho wa Mungu anawaona. Ni Roho wa Mungu anajua kila mnaendelesha. Ni Roho wa Bwana anajua vile unavyoendelea.
Mbingu iliona maombi yako, mbingu ilikuwa inaona vile ulivyokuwa unaendelea.
Lakini leo maandiko inakuuliza kwamba you are running well. Hallelujah.
Amen.
What hindered you from not obeying the gospel? Nini kilikuzuia kwenda kwenye injili? Sema amen.
Amen.
Tani achilie vitu bwana. Kama mkao hakuna, achilie vitu mwenzangu. Nina vitu vingi siko mahali hapa, nasikia siko nyingi zimejaa tele. What hindered you? Ni cha Mungu angai. Ni nini kilikuzuia? Nini kinazuia wanaume wasimtii Yesu?
Kinazuia wanawake ambao walikuwa wamejitolea kumtumikia Bwana Yesu Kristo? Nini kinawazuia watu ili wasiendelee na Bwana Yesu? Na ndio unaona leo hii hata wakati corona inazidi kutabisha ulimwengu, watu wameshaacha imani, watu wameshaanguka, watu wamesharudi nyuma, watu wameshapoteza ule moto waliokuwa nao mbele, tayari umeondoka. Na ndio unasikia Bible inasema ni kweli, Biblia inaweka record ya kwamba you were saved. The Bible bears a record with you ya kwamba you were running well, lakini inauliza
Ni nini kinakuzuia kuendelea mbele? Hallelujah. Geukia mtu mwenzako kwamba mwenzangu, ask your neighbor, mwambie neighbor, what happened to you brother? Nini kilikusudia mtu wa Mungu aliye hai? Kuna wimbo ambao sasa hivi naendelea kuutunga utunga wimbo kidogo ambao bado utunga utunga. Unasema hivi huo wimbo. Unasema mhubiri ulikuwa ukihubiri sana, hata kama kuna vyombo ulipiga makofi, na sasa hauna hamu ya kumtangaza Yesu. Mhubiri sema ni nini uliotenda akusamehe. Haleluya. Rudi, rudi leo, rudi kwake Mwokozi Yesu. Rudi, rudi leo, urudi akusamehe. Nasema kwamba maombi, yani maombi ikiwa kwa jirani ulikuwa unahudhuria kila siku, hata ikiwa mbali ulikuwa unakwenda bila kataa. Sasa inakuwa nje kwa boma yako, lakini huwezi kuingia. Nini kinakutendekea? Paulo anauliza kanisa hiyo Galatia, maana Paulo ana uchungu. Paulo anaona watu ambao wanamwacha Yesu. Paulo anaona watu ambao hawaelewi kwamba wamenunuliwa kwa damu ya dhamana sana, wamenunuliwa na damu ya Yesu Kristo mwana-kondoo wa Mungu ili wawe mali ya Mwenyezi Mungu. Lakini Paulo anashangaa kuona wanaume ambao wanakimbia, wanaacha mbio sana, wanaacha mbio. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema kwamba you are running well. Amen. Ulikuwa umekimbia vizuri mtu wa Mungu. Nini kilikuzuia? Hebu uliza mwenzako kwamba nini kilikuzuia? Maana wengi ambao tuko mahali hapa walizuiliwa na watu wengine. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ambao wamezuiliwa na watu. Kuna watu ambao safari yao ilikatishwa na wachumba wao.
wengine hapo safari zao zilikatishwa na marafiki zao. Wengine walikuwa ni watu wazuri, walikuwa ni watu wanapendeza kwenye mbio za mbinguni, lakini ile ya maisha waliokuwa nayo haipo tena. Kuna watu hapa naongea na wao ambao usiku wa manane hawangeweza lala usingizi. Mungu akiwaongelesha wanaamuka, wanaingia kwenye kiti, wanapiga magoti, wanaomba. Lakini leo hii hata wiki inakwisha, mtu akiwa hawezi kuomba. Ni nini kilikutendekea?
Sema haleluya. Ambia mwenzako hata ukishikana unasikia. Ambia mwenzako unasikia. Mwambie hata ukijifanya unasikia. Tell your neighbor, mwambie neighbor, hata ukifanya namna gani, mwambie you cannot run from this gospel.
Haleluya! Hauwezi kimbia hii. Haleluya! Kuna watu ambao kufunga kwao kulikuwa ni kawaida, kila wiki walikuwa wanafunga, lakini leo hii mwaka unakwisha, hata mwanaume hata mwanamke hajaenda kufunga ili aandae maandalizi ya kumngojea Bwana Yesu Kristo. Bible nasema ulikimbia vizuri, lakini kuna Shida. Ambia mwenzako kuna shida. Tell your neighbor, mwambie neighbor, there is a problem.
Amen. Ulikuwa unatoa vizuri mwanadamu. Hata kutoa ulikuwa unatoa vizuri kutoa. Nyumba ya Mungu kama hiyo ambayo tumechangisha miaka mingi sana na hiyo, hatungechangisha mara tatu ukiwa umekaa mahali pale na pesa. Lakini leo hii umehifadhi hata kwenye storeroom zako mapesa,
Umeweka kwenye mahakama, umeinvest of tomorrow, na wakati injili haiendelei ni kwa kukosa kipato.
Nini kilikutendekea mwanadamu ukaacha mbio zako? Sema amen.
Amen.
Nimekwambia injili hii inaweza usifurahie, lakini ndio injili ya kukufusha. Sema amen.
Amen.
Inawezekana injili mwanadamu usiione ya maana maishani mwako, lakini ndiyo injili ya kuinua maisha yako. Na wengine warudi nyuma ni kwa sababu ya manabii wa uongo, maana manabii wameongezeka, kama vile Biblia inavyosema ya kwamba siku za mwisho kutatokea manabii wengi wa uongo, na Biblia inasema ya kwamba watawadanganya wengi, na ikiwezekana ya mkini hata wale ambao wameitwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lazima uchague utamsikiliza nani. Lazima uchague sauti ya kufuata.
Haleluya.
Amen.
Maana watu wamefuata manabii, wameacha sauti ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Maana Biblia inasema kwamba nimeuona upuzi wa manabii wanaotabiri kuhusu ndoto zao kwa sababu ya kupata faida, kwa sababu ya kupata mali.
Utamsikiliza nani mtu wa Mungu aliye hai? Lazima uchague. Chagua leo, utamsikiliza nani mwanaume? Amen.
Amen.
Mbia wenzao chagua leo. Maana ni wengi, manabii ni wengi. Hata mwingine ambaye hajasoma Biblia vizuri anakuambia omba sala ya Bwana mara tatu. Mkora. Nani alikwambia kwamba Yesu alisema tuombe sala ya Bwana mara tatu? Yesu alitupatia keywords kwenye hiyo maombi, ni keywords. Hayo ni maombi ya kuomba masaa matatu ukiyaomba, ukiyafuatilia vile Yesu alipeana. Ni kama vile mwanafunzi shuleni anaambiwa kwamba write a composition about the house. Anapewa nyumba na mlango. Haleluya.
Na wewe unaambiwa kwamba ati nabii anakudanganya, anakuambia leta 3,000, anakuambia omba sala ya Bwana mara tatu. Hello, am I talking to somebody church? Ninasema hiyo sala ya Bwana ilikuwa ni kielelezo. Yesu alitupatia mlango tu wa kuingililia. Yesu alitupatia maneno ya utangulizi ili unapoomba ujue maombi yote yale ambayo unaombanga yametawaliwa na hizo vipengele ambazo zimetajwa
katika sala ya Bwana.
Amen.
Ngai note jia ndo amu Yesu.
Yes.
Kwa kuna mundu wanini kuna mundu. Ona mwana. Aye, kuna rosina na matune. Hata huyo kuna macho ya red, mguse kidogo. Mwambie hey sir, au ama madam, ama sister. Praise the Lord.
Amen.
Anasema tulikuwa tunakimbia vizuri. What hinders us? Amen.
Amen.
Kuna watu mahali hapa ambao alikuwa akipatana kijana ambaye hajaokoka vizuri, anamwambia nimekupenda. Jamaa anajibu kwa ukali kwamba Yesu ameshanipenda. Wapi hiyo ukali mwenzangu? Amen.
Amen.
Kuna watu walikuwa mahali hapa walienda kanisani hata bila nguo moja, hata bila nguo nyingi. Yaani ilikuwa ndio Sunday best. Anafua usiku, anaenda anaipiga pasi asubuhi, anaamka anaifanya. What hindered you from obeying your master? Obeying your Lord Jesus Christ. Kuna mwanamke hapo mahali hapa namuona mwanamke ambaye alisema kwamba hata kama mzee wangu anakuwa mchi Mungu, ni heri tuachane, maana mbinguni hakuna kuoana, lakini ni heri nikae na Bwana Yesu maisha. Lakini leo hii mzee wake akimwambia twende kwa mganga, anaenda kwa mganga anapigwa chanjo. Akisema twende kwa majini, anaenda kwa majini. Mzee akiingia kwa maluminati, anaingia yeye ndiye amekuwa kama kuku, yule kuku ambaye ndiye anakalia mayai. Yaani yeye mzee wako anateka majini, wewe ndiye tu wakalalia chini kama kuku.
Toka kwenye hiyo comfort zone.
Hata kuna mwingine hapa alisema kwamba mimi siwezi kuolewa na mtu ambaye haombi na lugha. Leo hii unakibishana na mtu wa kukoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna dada yuko mahali hapa alisema kwamba mimi namngojea Yesu. Imekuwaje sasa unakibishana na makanga wa magari tu? Watu ambao wamebeba magonjwa na laana na mateso. Hallelujah. The Bible says you are running well, my dear brother and my dear sister.
Amen.
What hindered you from not obeying the gospel? Amen.
Amen.
Kuna mtu ambaye alikuwa anaogopa pombe, hata akipewa alufalo, anasema alufalo ni pombe.
Akipewa ile ingine ambayo inaitwa energy drink, alikuwa anasema kwamba energy drink ni kama ni pombe, lakini leo hii alipojua kwamba energy drink sio pombe, alipojua kwamba ni drink kama zile zingine, pombe anapiga kweli kweli. Anaambia mchungaji, mchungaji, hiyo pombe haiwezi kumwaga, mimi sikunywangi, lakini haiwezi kumwaga kama niko. Haiwezi kumwaga kama niko. Mlevi tu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe hujasikia wanaume na wanawake wanasema mimi sikunywangi pombe, lakini haiwezi kumwagwa kama niko. Haleluya. Unasema mimi sikunywangi pombe, lakini mbebi wangu akisema tunakunywa tunaenda kunywa tu. Wewe hujaokoka. Praise the Lord. You were running well. What hindered you from obeying the gospel? Haleluya. Kuna mwingine ambaye akisikia mchawi akitajwa alikuwa anakemea kweli kweli. Saa hii hata mamako akisema tuchange pesa tumlete mganga kwa nyumba, unachanga kweli kweli, unachanga. Hello? Ambia mwenzako, you cannot run from this gospel. No, no, no. Tell your neighbor, mwambie neighbor, you cannot run from this. The judgment is ahead. No, tell your neighbor, mwambie neighbor, the judgment is ahead. Ngoja kidogo. Ambia mtu kwamba mtihani wa wokovu haujamakiwa. Kuna mtu anakaa ni kama mshamakiwa. Nishapata yote, mimi sina haja. Nyinyi someni tu, mimi nishamakiwa mtihani. Mtihani wa wokovu haujamakiwa. Umeona njia yake ya kumakiwa ndio hiyo. Petero amesema aliona njia ya mtihani wa wokovu kimakiwa. Akaona ukianza kwetu sisi. Kwa nini amesema sisi? Who are sisi? Who are sisi? The house of God. Those who have received the revelation of grace. Those who have tasted the power of the age to come. Amen. Those who are carrying out the gospel, the revelation. Lakaya la mashika. Those who are carrying the gospel. Those who are carrying the revelation. Anasema the judgment of God will start on the earth. Utaulizwa na Mungu. Kuna siku utaongea. Kuna siku utaongea mbele za Mungu. Pia mwenzangu, kuna siku utaongea mbele za Mungu. Na kama ni Mkamba kama wewe, mwambie ukayange wa. Mwambie ukayange wa, mwambie ukayange wa. Hata kama utaongea na lugha yoyote, ongea na lugha kwenu, mwambie ukayange wa. Mbona uongee na mtu kwani? Kwani amebeba sura gani huyo mtu? Kuna wengine amebeba sura nyingine inakaa kama ukali ukali. Muongeleshe tu, mwambie umeletwa hapo usikie hii. Wanaume wataongea. Na hurumia wanaume mwenzangu. Hebu mtu asome cha Mathayo nikuonyeshe watu ambao wanahurumia saa hii. Soma Mathayo nikuonyeshe Mathayo. Uniambie kama mtu kama huyo kwenye Mathayo 7, huyo mtu anatetemeka anaposikia hukumu inatajwa mahali pale, wewe ambaye sio kama huyo utaingia wapi wewe? Soma Mathayo 7 mstari wa 22. Haraka mtu wa Mungu.
Nasema hivi, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Bwana Bwana Mungu wa uzima, hatukufanya unabii kwa jina lako,
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
na hata kwa jina lako hatukutoa mashetani. Anasema na kwa jina lako tulifanya siku zote miujiza.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Bwana Yesu anasema ndipo nitakapowajibu hawa jamaa wasiwasi ya kwamba sikuwajua nyinyi kamwe.
sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Anawaambia ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mazuri mtu wangu aliye hai. Anasema wanakuja siku hiyo, wanakuja na Biblia kubwa, wanakuja wakisema Bwana Yesu, angalia congregation ambayo nilikusanya, angalia wanaume na wanawake walionifuata kwa sababu ya miujiza, kwa sababu ya unabii, kwa sababu ya kuhubiri vizuri.
Lakini Yesu atawaambia kwamba ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Mtu yeyote ambaye amekataa kutii Injili amehesabiwa katika kiwango cha nini?
Maovu.
Cha mtendaji wa nini? Mtu wa Mungu aliye hai. Sema amen.
Amen.
Si kama naongea na mtu. Naongea na mtu bwana.
Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu yeyote ambaye Biblia inamuita mtu mwovu ni mtu ambaye amekataa gospel, ni mtu amekataa Injili, ni mtu amekataa Injili ya neema, ni mtu amekataa kuokoka, ni mtu ambaye amekataa ukweli wa Injili ukimtawala. Biblia inamuita mtu mbaya. Anasema those day, that day. Sema that day. Can somebody say, speak louder? Say that day. Hallelujah. Which day is that? The day of judgment. Hallelujah. The great day of the Lord. Hallelujah. Siku iliyokuu ya kutisha.
Ambao haitachekesha mwanaume, siku ambayo wanaume watalaani siku waliozaliwa, siku ambayo watu watajuta
Ni kwa nini hawakumtumikia Bwana Yesu Kristo katika ile nguvu ambayo walipewa mtu aliye hai. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Napenda mwimbaji mmoja ambaye aliimba wimbo huu na ni kiwete, ni mtu ambaye hana miguu, ni mtu ambaye sio kama sasa ameoa. Jamaa anapatikana pale Machakos tu amekaa chini namna hii tu. Jamaa anaimba, ni wimbo wa Kikamba. Anasema kwamba anaimba wimbo wa Kikamba, unasema kwamba eti muthenya umwe kata mundu wa Ngai. Ukacha ndio Yesu.
Amen.
Muthenya umwe no ukacha ungamembewa kivila cha sila wose ituvi ya wia waku ula watethasya wikundi ndeto waneneiye atheumanga kivuja wabuthisye wia wa Mwĩai na ndemo waumasya utekwenda maundu tasu kausilila. Yaani kwa Kiswahili inasema kwamba siku moja, siku ambayo ni ya Bwana anaijua. Anasema siku hiyo ya Bwana ambayo anaijua. Anasema siku hiyo inakuja ambapo wewe mwanaume na mwanamke ulio mahali hapa utasimama mbele ya kiti cha Mwenyezi Mungu cha hukumu. Utoe hesabu ya ile kazi ambayo ulifanya. Amen.
Amen.
Anasema sadaka ulitoa kama utaki. Maneno ulikuwa unawanenea watumishi wa Mungu wanaoendelea mbele. Anasema na chochote ambacho ulifanya kinyume, mambo kama hayo yatakuhukumu siku hiyo.
Amen.
Sema ile.
Amen.
Sio siku nzuri hiyo mtu wa Mungu aliye hai. Joeli aliona siku hiyo akatetemeka sana. Anasema ni siku ya kutisha Joeli. When Joel is speaking about the day of the judgment, anasema it's a great day ambao hakutakuwa kama hiyo na hakujawahi kuwa na siku kama hiyo mtu wa Mungu. Na kitu kimenitia uoga nilipokuwa nasoma hiyo maandiko pale nilikuwa nimekaa hapa chini. Pale natetemeka nikisema kwamba and must, sema must begin with us.
Must.
Peter, this one is not a rejoicing area, brother. When it says that it will begin with us, ina maana your test. Brother, hallelujah. My dear sister, unafikiri kwamba kama umefika mbinguni, wewe ambaye unasema kwamba ile kazi nimefanya tangu kwa mtoto mdogo na zile sadaka nimetoa sana kanisani hiyo zimetosha. Na kuambia kwamba hapa kuna shida mwanadamu. Inasema hivi mtu wa Mungu aliye hai ya kwamba it must, oh my God, hallelujah.
Amen.
It must begin with us. Oh my God. It must. Charles lazima ianze kwetu. Ianzie na mtume wa neema Franko. Alafu wewe niliyekuhubiria gospel na wewe ipitie kwako mtu wa Mungu aliye hai. Na hapo hakuna sema kwamba ati maana nimeshaamini injili ya neema, mimi sitapata hukumu ya Mwenyezi Mungu. Imesema itaanza kwa wale mmepokea injili. Wakati ulipopokea ukweli wa injili hii, uliitumia namna gani? Niliwaambia neema is a gift of God. Hallelujah. Can somebody say amen?
Amen. Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Bible inasema a grace is a gift. Na gift haipewi kila mtu. Hallelujah.
Amen.
Unaweza pia watu watatu bora peke yake, ukaacha wengine thousands. Neema yes, the gift upewa watu wachache, mtu wa Mungu aliye hai. Na ndio maana Paulo anasema we beseech you brethren as we minister together with Christ that you may not receive this grace in vain.
Usipokee neema bure. Haleluya! Maana Israeli walikataa neema. Israeli walikataa neema.
Bible inasema he came
For his own.
to his own. Hao wake ni akina nani?
Israel.
Wakamkataa. Another Bible says that Yesu akasema kwamba no, how can I go back with this precious gift? Nirudishiaje baba hii kitu hii? Akaangalia akaona kwenye Biblia pembeni pembeni, akaona watu ambao kwenye Biblia wameandikiwa hukumu hii. Anasema hawakuwa watu wake. Anasema nikaona watu ambao hawakuwa wangu. Akasema nitawaita wale ambao hawakuwa wangu wangu. Amen. Wakubwa kwa wadogo, I will call them my sons. Praise the Lord.
Amen.
Nikaangalia in Romans, nikaona Romans Yesu akiongea maneno hayo. Yesu anasema kwamba mtu wa mataifa amefananishwa na mseituni mwitu, kitu ambacho hakichongi, kitu ambacho hakina maana, kinatumika tu kwa kuni peke yake. Anasema kama Israeli wamekataa neema hii, acha nikate hawa jamaa ambao sio watu wangu, nikuje ni wangrafti, niwaweke kwenye kitu hiki, wabebe hiki kitu. Ijapokuwa nafanya kinyume cha vile kunatendekana, Maana wale wamesomea mambo ya agriculture wanajua vizuri kwamba ukitaka kufanya kazi ya grafting ni lazima pita uchukue mtunda ule ambao ni mchungu uwe ndio uko chini, lakini ule mtamu uwe wapi? Lakini hapa Yesu alifanya kinyume. Yesu alihatarisha, Yesu aliriski ili wewe upatikane mwanadamu. Haleluya! Anasema akachukua wewe ukiwa mteusentuni mwitu, kitu ambacho ni kichungu, kitu ambacho hakisokoti, kitu ambacho hakifanyi chochote,
ukakuwa grafted katika true vine. Sasa analeta taarifa, anasema kwamba usijifune ukiwa hapo juu, ujue sio umebeba mti, umebeba shina, ni shina imekubeba. Tembea kwa kuogopa Bwana. Haleluya. Ukisema nimehurumiwa, mtu aseme nimehurumiwa, sema kwa nguvu, nimehurumiwa na Bwana. Haleluya. Maana Yesu amekuachia ufie kwenye ukahaba wako. Yesu angekuacha ukufie kwenye ujambazi wako. Haleluya. Yesu angekuacha ukufie kwenye dhambi zako mwanadamu, lakini akariski, akasema let me try this seed. Let me try this seed. Seed ya kwanza imekataa, najaribu ya pili. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mtapataje kupona wanaume? Oh my God, mtapataje kupona wanawake msipojali wokovu mkuu namna hii? Una chako mwenzangu, una chako. Nakwambia mwanamke uliye mahali hapa hauna chako. Praise the Lord. Nakwambia wewe na elimu yako una chako mwanadamu. Haleluya. Kwanza wewe bila Yesu wewe ni kitu bure. Bila neema hii wewe umeosa mwanadamu. Wewe unanuka mbele za Mwenyezi Mungu bila neema. Praise the Lord. Haleluya. Waimbaji wameimba wakusaidia kwenye elimu ya wokovu. Haujapata. Wanasema ni kwa neema tumeokolewa. Wanasema bila wewe Yesu mimi sio kitu. Angalia mwanamke wa taifa lako wewe mwenzangu. Anakuja mbele za Bwana Yesu Kristo. Anamwambia Yesu, nihurumie. Mtoto wangu ni mgonjwa. Nihurumie Yesu, nimesikia unaponya watu. Mtoto wangu asikufe na hii hali. Yesu anamwambia mwanamke, sijatumwa kwa watu umbwa kama nyinyi. Sijatumwa kwa maumbwa kama nyinyi. Ndugu yangu, Yesu alitutoa kwenye maisha ya umbwa, tukaitwa wana. Tukaitwa wana. Hakuna wana wanawake, tukaitwa wana. We are sons of God. Sasa Biblia inasema kwamba ukipoteza wokovu huo kwa sababu ya chips na kuku. Amen. Upoteze wokovu kwa sababu ya pesa na mali. Amen. Upoteze wokovu ndio ukana wanaume. Amen. Bible inasema kwamba what will profit you, my dear brother? What will profit you? Yesu anasema kwamba whoever wishes to follow me, let him deny himself and let him carry his cross daily. Abebe msalaba kila siku. Hii kitu ni ya kila siku mwanadamu, si ya Jumapili peke yake Bwana. Haleluya. Yaani kama ni kukaa smart, kaa smart hata Sunday, hata Monday, hata Tuesday, hata Friday, hata Jumapili, be smart. Haleluya. Kaa ukiwa umeokoka kuanzia Monday, kaa ukiwa umeokoka hata Tuesday, hata Wednesday na Friday na Sunday. Maana the Bible says whoever wishes to follow the Son of God, he must deny.
Do you know what the meaning of denying? Hallelujah. Denying means commitment, brother. Means commitment. Your commitment to your Savior. Denying means being ready to die for Christ.
Yes.
Hallelujah. Nashangaa kuona kwenye matelevisheni, kwenye magazeti,
wanaume wanauawa ni kwa sababu ya wanawake, mwanamke anakufa ni kwa sababu ya mwanaume. Na mimi nakwambia leo hii ni heri kama utakufa na kama utawekwa ndani ya gazeti ukufe kwa sababu ya mwanaume Yesu. Haleluya. Usikufe kwa sababu ya nyumba ndogo, usikufe kwa sababu ya Koinange ama kwa sababu ya vitu mbalimbali,
lakini ukufe kwa sababu ya kumfuata Yesu. Yesu anasema whoever wishes. Can I see women and the men who are wishing? Yani wanasema I'm ready to die for Christ. Maana cross means commitment. Msalaba, nitaung'ang'ania msalaba. Haleluya, nitaung'ang'ania msalaba. Msalaba, msalaba bila kuja kitu cho. Msalaba sio wa seremala. Haleluya. Msalaba sio ule wa seremala. Msalaba sio wa kuchongwa. Msalaba sio ule unaenda kanisa. Msalaba ni commitment.
Amen.
Your commitment to Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah. Being ready to die for Christ. Every day you confess that I'm following that Jesus.
I'm following that Jesus. The Bible says, looking unto him who is the author and the finish, oh my God, of my faith.
Lakini amesema watu they were running well, running well, but something somewhere hindered them.
Yes.
So my big question is this, brother. Ni nini kimekuinda kufuata Yesu? Is that man? Amen.
Amen.
Is that mchumba? Amen. Na hiyo tunaita kwa Kisungu what do you call it? Nini? Mawe makio. Mawe makio mnaita kwa Kisungu mia? Mawe makio. Worries. Sema amen.
Amen.
Mwingine shughuli, sema shughuli.
Shughuli.
Kila Jumapili niko na shughuli. Wednesday niko na shughuli. Amen.
Amen.
Wiki niko na shughuli. Maombi ya kufunga na kufungwa ikitangazwa niko na shughuli. Mwingine ni mahangaiko. Mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumusahau. Twende tena, mahangaiko na
Hangaiko za kila siku.
zimewafanya wanaume kumusahau. Hebu mpigie Yesu kwa sababu mtu aliye hai. Wewe unahangaika na Yesu anasema usihangaike, njoo kwako. Yesu anasema come to me all who are weary and are carrying heavy burdens. There are some people here with heavy burdens even in their hearts. Mtu amebeba mtu mpaka amembeba mpaka kifua, karibu anze kupimwa na daktari asiwe na pressure. Many people are dying with pressure. They are dying because of men. Die for Christ, brother. Die for Christ. May your stress ikipimwa na kompyuta ya daktari waseme you are stressed because of this Jesus. Amen.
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 Wala ukisiwa na pressure ikipimwa, ambia daktari nipime hiyo pressure ya kumpenda Yesu imefika wapi? Maana mpenda huyu jamaa na siwezi kaa bila yeye.
Yes.
Amen.
Amen.
Sababu sina mpenda huyo mtu na siwezi kaa bila yeye. Siku moja ndugu zangu walinihukumu, ndugu zangu wale ambao ni wakubwa kwetu. Wakaniambia wewe Franko hujaokoka. Nikamwambia kama sijaokoka naenda kuokoka saa hii maana siwezi kaa bila kuokoka. Ukiingia kwenye mashini zile za kupima HIV na vitu zingine mnapimanga, inapimwa kidole ile kile kidogo kinasema Jesus positive. Yaani umempenda Yesu mpaka inaandika Jesus positive. Amen.
Amen.
Na ndipo Paulo anaongea kuhusu upendo huo, the way you were following Jesus. Ile bidii ulikuwa nayo. Amen. Ule ukangamufu ulikuwa nayo.
Amen.
Vile ulikuwa umempenda Yesu kiasi ya kwamba ulikuwa na uwezo wa kutoa mshahara wako wote. Amen.
Amen.
Vile ulimpenda Yesu kiasi ya kwamba unasema Yesu nikipata leo milioni, nusu ni ya kanisa. Hiyo kiwango hicho sasa. Amen.
Amen.
Vile ulimpenda Yesu mpaka unauliza kama leo kuna kesha. Unauliza, si tunangoja itangazwe. Unaambia pastor, why don't we have a kesha? Why don't we have, why can't we extend the service until saa 10? Lakini leo kuna watu ambao wamejipatia sababu. Oh, mara corona, oh, mara corona. Hata wengine wanakataa kulipa mtu pesa sababu kusema oh corona, oh corona, corona, corona. Sema amen.
Amen.
Talimalishie Galatians 1:6. Namaliza sasa. Peter. Hii hapana, hii si mchezo hii. Hii ni dangerous hii. Sema amen.
Amen.
You cannot run from the gospel. You cannot run from the gospel. Inahubiriwa kwa nyimbo, inahubiriwa kwa mahubiri kila mahali. Wagalatia 1 mstari wa 6.
Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye.
Usisahau we are still after the word. Tumesema kwamba if the judgment will begin from us, the house of God, what will be the outcome of those who do not obey? Obey. So tuko kwenye the word obey. Obey. Sasa soma hapo mwenzangu.
Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo.
Nani aliyetuita katika neema wapendwa?
Kristo.
Hebu nione wanaume na wanawake wasema kama ni Kristo. Sema ni Kristo.
Kristo.
Fanya hivi kama unasikia hii neno. Nani aliyekuita katika neema?
Kristo Yesu.
Sio pastor, si ndio? Sio bishop, si ndio? Ni nani aliyekuita katika neema?
Kristo.
Kristo, eh?
Na kugeukia
Anasema nastaajabu kwa kuwa mnamwacha hivi upesi yeye aliyewaita katika nini?
Neema.
Neema, na kugeukia Injili ya namna nyingine.
Ya namna nyingine.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kutokuobey ni kudepart kutoka kwa yule ambaye amekuita. Amen. Ndio maana Paulo anasema you were running well. Who hindered you from not obeying the truth of that gospel? Obey him who called you to this what? Gospel. Galatians 3:1, brother, nimalizie. Tumalizie na Wathesalonike wa kwanza.
Galatians 3:1. Enyi Wagalatia msio na akili,
Paulo anasema enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga?
ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunako tokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilisha sasa katika mwili.
Fika pale mtu wa Mungu aliye Paulo anaongea na Wagalatia. Anawaambia Wagalatia Yesu amefunuliwa kwenu. Neema imewekwa wazi kwenu. Ya kwamba ina watu imekataa, ina watu imetenga, ina watu ambao imedisqualify, lakini wewe imekukubali neema. Wathesalonike wa kwanza ile sura ambayo ni ya kwanza na mstari ule ambao ni wa 9 na wa 10. Tunamalizia mahali hapo, alafu tusimame tuombe. Wanatangaza
Wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu,
na jinsi mlivyomgeukia Mungu, mkasiacha sanamu
mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai
ili kumtumikia Mungu aliye hai, hata Yesu Kristo.
wa kweli, na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni,
Na tena baada ya kupokea neema, neema ikawapa moyo wa kungojea mwanaye Yesu Kristo kutoka juu mbinguni,
ambaye mlimfufua katika wafu,
ambaye Mungu Baba alimfufua kwa wafu,
naye ni Yesu
naye sio mwingine ni Yesu
mwenye kutuokoa na ghadhabu
mwenye kutuokoa na nini?
itakayokuja.
Kutuokoa na nini?
Kutuokoa na ghadhabu itakayokuja.
Rudia verse namba 18 vizuri, mtu wa Mungu.
Yasema hivi, na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja.
Naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. Fanya hivi. Fanya hivi. Sijui hiyo point ya mwisho kama umeipokea. Imesema ni Yesu peke yake wa kutuokoa na ghadhabu ya Mungu inayokuja. Maana palipo na judgment lazima kuna ghadhabu. Sema amen. Na umeona vile ghadhabu hiyo iko kali sana kiasi ya kwamba inafungia hata wajamaa ambao waliprophesy. Amen. Umeona hiyo hasira inafungia wajamaa ambao walifanya deliverance. Amen. Watu wanasema tulitoa mashetani kwa jina lako, lakini ghadhabu inawafungia nje. Haleluya. Wengine wanamwambia Yesu, tulitabiri kwa jina lako, ulimwengu ulitujua. Wanafungiwa nje. Because the Bible says what will be the outcome. Hallelujah. Of those who do not obey the gospel. My dear brother and my dear sister, oh, you are here. Ukiwa mmoja kati ya wale ambao hawatii injili vile nasema, utakuwa mahali pabaya. Amen. Unaweza ukapoteza wokovu ambao umeutesekea miaka nyingi sana kwa kutokutii mtu wa Mungu aliye hai. Hakuna watu ambao wanashangaza kama Wagalatia. Na ndio maana Paulo anasema there must be a witcher. Lazima kuwe na mchawi ambaye amechaji, ameroga hawa watu. Maana Paulo anasema Bwana Yesu amewekwa wazi kwao. Yesu amewekwa dhahiri kwao. Amefunuliwa kabisa, hawampapasi. Anawaambia hata nyinyi watu mlihesabiwa haki kwa imani bila matendo ya sheria. Akawaambia you were announced, mlitangaza wenye haki na neema.
Kuwasamehe makosa, akatuma Roho wake Mtakatifu aingie maishani mwenu ili awape uhakikisho. Sasa naambia, I want to learn one thing from you. Did you receive all those things because of the works of the law or by obeying? By umepata the word obeying there? Or by obeying. Now if you depart from obeying, then you fall in the hands of the judgment. Sema ni shahidi mwana wa Mungu Yesu wangu, Yesu ni shahidi wewe Yesu wangu, ayo ni shahidi mwana wa Mungu Yesu wangu.
Yesu, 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 Yesu,
Inua mikono juu. Yesu ni shahidi